Ningekuwa solar power sasa hivi nishajaa chai. Ah, kauvivu. Neno surprise leo.
Bwana odi odi.
Karibu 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 karibu.
Ah, vipi shehe?
Ah, fresh ya kwani ndugu.
Salama bwana.
Ah, sawa karibuni.
Salama.
Kuliko ndio wapi daftari sasa?
Ah, bwana ndugu yetu tumekuja hapa, tumekutwa na msiba hapo jirani yetu hapo, bibi mmoja anaitwa Bibi Kauye kama unafahamu.
Ah, yes. Poleni sana, poleni sana. Ah.
Ah, shukrani. Tumekuja hapa nyumba kwa nyumba, tumeanza nyumba nyingine, tumefikia nyumba yako hapa, tulikuwa tunaomba tusaidie wewe kama wewe msaada wako hapa kuchangia kwa ajili ya kwenda kumstiri bibi yetu yule.
Ha? Yaani wewe bibi yule. Kwanza afadhali alivyokufa. Yaani alivyokufa. Yaani kile kibibi nilivyokuwa sikipendi. Kibibi kishirikina kichawi kinaniboa.
Useme hivyo bwana, huyu ni mtu ambaye tayari amesha kwenda mbele za haki. Tunaomba tu tumstiri hapa, tuchangie mchango wako. Tunaomba utusaidie wewe kama wewe tu.
Sasa mimi unanihusu nini sasa? Sikafa. Mimi ndugu yangu mimi. Namfahamu mimi. Nilivyokuwa simpendi yule. Namchukia yeye ni boa tu alivyokufa.
Ah, useme hivyo bwana. Tunaomba tu mchango wako.
Nisikilize nikwambie, sawa? Mimi katika maisha yangu, yaani mimi kutoa hela yangu mimi naweza kuchangisha michango kama hiyo, mimi hainihusu. Sawa? Kwanza mimi naambieni sasa, katika maisha yangu mimi nina roho mbaya. Nina roho mbaya tena masuala kama hayo mimi sipendi tena muwe mwanzo na mwisho kuja kuniambia niambia. Sawa? Alafu nyie mkionekana nyie kabisa mbona mnapenda kuaibisha marehemu nyie? Eh? Mtu amewatuma sasa. Mtoke huko bwana, yule bibi kipo kwa yani nikifa kachangishe nendeni kwa Meja mkamwambia atoe hela. Ndio mlivyoambiwa.
Hapana, ile inajulikana.
Hapana nini bwana, hapana nini kama vitu vyo mko mnanitafuta jamaa, mbona mwenyewe mna hela. Hela yangu mimi siwezi kutoa mchango. Siwezi kutoa mchango sasa umesema misiba. Mimi nitatoa kwa michango mingine tu.
Sawa bwana, kama umekairi, sisi tunashukuru bwana.
Tambua haya ni maisha, hayamkuti mbuzi, yanamkuta binadamu.
Shukrani bwana.
Kwa hiyo umeona mnaamua kunitukana?
Ila utambue kuna kufa siku utapatwa na tatizo hizi.
Wewe umesikia mimi nina tabia ya kufa kufa mimi wewe? Umeona matusi mnanitukana mimi mbuzi? Ah. Mimi nitoe langu nimchangie yule bibi hapo kwa mchawi yule. Afadhali alivyofariki tu, alivyofariki alivyokufa tu. Mchango.
Wa mwanangu Amadi. Hauna mimi hapo ngachukue fegi.
Ah, mwanangu mimi sina kitu yani hapa niliko peche ya lolo.
Kwa hicho.
Oya.
Una mimi hapo ngachukue fegi.
Oya sinukia hata shilingi 10 hapa nilipo. Mwenyewe nawaza nitapatia wapi?
Wa kamkubwa Meja.
Meja,
Saidie mimi ngachukue fegi hapo.
Wewe mimi yangu ya nini?
Sasa kwambia ngachukue fegi.
Kwa hiyo ndugu yangu wewe kabisa umejiona kwamba umemwambia hapo Amadi kakwambia hana. Umemwambia Yusko hana. Kwa hiyo mwana mimi nitakuwa nayo. Ah sawa mimi ninayo sikupi. Alafu kama kingine mimi hela zangu mimi siwezi kutoa nikakupa wewe ukaenda kwetu kununulia sigara. Hivi una akili kweli wewe?
Hata wewe sikwambia wakati mwanangu uko skani kama hapa. Wewe kwa Kwamba mia ndio utoa maneno yote hayo mwanangu.
Linanusu. Sasa maneno gani naongea mimi? Tena hapa naona sijaongea maneno hata ya shombo, haya hata ya kiburi. Wewe umeniuzi unajua. Alafu kuna vitu vingine unajioneaga hata huruma. Sawa? Wewe sigara za nini? Watu unajua kwamba sigara ni hatari kwa afya yako. Wewe muda wote puipu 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 kero. Aya, wewe starehe hiyo unaipenda. Kwa nini usitafute hela ukanunulie? Kama unashindwa kuwa na hela, kafanya hata kazi, kalime hata mashamba upate hela. Lakini unakosa unaanza kuanza kusumbua sumbua watu. Starehe yako anza kusumbua sumbua watu. Sikupi hela sasa.
Haina shida ndugu yangu. Mimi kwamba unisamehe kama kwamba mia imekuwa ni makosa.
Na tena ukome kunisumbua. Wewe vipi bwana?
Wewe mbona unamtukana msela huyu kama unamsaidie?
Wewe nimekutoka naye kwani?
Ah, sio kama umemtukana mimi unaona kama au maneno unaongea unamtukana, ni kama unamnyanyasa, kama unamsaidie.
Sina.
Hapa kiskani hapa tunasaidiana. Unajua tena kiskani kusaidiana.
Wewe kilema huyu, kilema nimsaidie huyu, kilema.
Hata kama sio kilema bwana.
Ila bwana inakuuma.
Msaidie bwana blaza wetu, tunajua tena.
Nisikize nikwambie, huyu ni mwanaume sawa, tena ametimia. Piga hata sasa mahesabu, unaanza kuniambia oh si vipi na vipi, sitaki mambo hayo.
Unakopa sana. Ngoja sasa kupigie mahesabu hapo.
Ah.
Hapo nikutajie bei yako mwanangu.
Na sitaki hata unitajie, sitaki. Nikitaka kuisikia hapa kwani hapa mimi sitaki, nishajua kitu gani nachodai. Hapo.
Sasa hapo ndio shilingi ngapi? Karibia 15,000 hapo. Unajua 15,000
Kunizalisha.
Ah, mwanangu sana Meja.
na
Oa.
Ah, vipi?
Fresh.
Kama kaa. Jikaze mtoto wa kiume kidogo tu unalegea legea.
au sio?
Haya, au sio vipi?
Fresh hapo.
Wafanya basi hata moja baridi, unajua joto kali imenikaba kio, nifanyie hata moja.
Nini fanya?
Kwa ninunulie baridi, yani natoka huko si unajua kiu kimenikaba, joto kali ili fanya basi.
Kwa hiyo mangu umesikia mimi natoa msaada, si ndio hivyo?
Kwa hiyo mwanangu ananikataa au sio?
Hivi nisikie kwa ndugu yangu sawa? Wewe una akili zako timamu. Umetoka hapo si una hiyo nini umefanya nini?
Nimevaa kanzu.
Umetoka msikitini au unaenda msikitini?
Natoka msikitini.
Hujapata soda huko?
Hamna soda, si mwanangu nimepita nimekuona, fanya basi hata moja, si unajua.
Umeshindwa kuambia waumini wakupe soda. Kwa hiyo inamaanisha hela zako umetoa, umeamua kutoa sadaka, si ndio hivyo?
Au asio kukuomba kule, tunajua sadaka Mwenyezi Mungu, si hivyo yani, fanyie moja baridi hayo, usinikosoe kosoe hivyo.
Mwenyezi Mungu atakununulia soda.
Au sio?
Au ndio?
Mbona nikataa?
Soda ndio nakukataa, nishakukataa.
Ah, unanikataa. Utapita maskani pale.
Nini?
Maskani utapita tu.
Unanitisha. Unanitisha.
Nakutisha Au sio?
Nini? Nini? Nini?
Utapita kimaskani tu yani.
Nini?
Au sio? Mbona tisha?
Sasa nakutisha, nishakutisha.
Ah, unanyima. Au sio?
Nishakunyima.
Au sio?
Hiyo unaniogopesha?
Utapita kimaskani.
Wewe mwanaume kaza wewe.
Sio unapitaga pale kila siku unapita kile kidemu chako nitakufumua tu. Au sio? Ndio hivyo tu, sio kama kutisha.
Unanitisha wewe. Wewe umenipiga tano hapo umeniumiza, umeniambia nikaza soda tunakutoa maji.
Baridi tu, baridi.
Soda tunakutoa barafu.
Baridi.
Barafu, barafu. Vipi wewe mshikaji vipi wewe?
Kwani wewe nani yako bwana?
Sio maomba tu hawa wa mtaa.
Ungemchukulia tu ongeze deni.
Wewe nawe vipi ovyo nawe? Hapo leo unanidai. Hapo tena ongeza deni.
Basi unadaiwa 15,000 hapo.
Haijalishi, usinipigie kelele, nitakuwa sikulipi sasa.
Wewe itanuka hapo.
Sikulipi. Ah bwana wewe bwana ushaanza. Amna kila kitu mimi nimekika sawa.
Jamani, hii simu ishazima chaji. Sasa nitafanyaje na mimi mwenyewe kusijaja muda mrefu?
Kuhusu masuala ya hela, vyote mimi navifuatilia hivi. Nazungumzia zile ndege. Zile ndege sijaenda sana muda mrefu kuziangalia. Sasa hivi biashara kuuza ndege sasa nimeacha. Ile midoli wao kusema kweli haifanyi kazi. Unajua kwa sababu midoli sasa nataka kwa sababu kuchukua sasa midoli ya ndege, sasa nataka midoli ile ya nini zile ya vimbwa mbwa. Na biashara ndio inafanya inakuwa nzuri sana kwangu. Na inaniingizia kipato. Samahani kidogo. Nitakupigia. Nitakupigia. Sasa hivi bwana. Usijali bwana mzee Mushi, nakupigia kidogo sana, kidogo sana. Sawa sawa sawa.
Kaka samahani.
Bila samahani.
Habari.
Salama, karibu.
Samahani kaka.
Bila samahani.
Nilikuwa naomba uniazime simu yako, nataka niongee na mdogo wangu maana simu yangu imezima chaji. Alafu hapa sijaja kijijini ni muda mrefu kidogo. Sasa unavyonipandisha juu mpaka chini au chini huko mpaka juu, ina maana mimi sina uwezo wa kushika hiyo simu, au simu yako ina thamani sana au ni nini?
Mimi sio majibu nayo mwenyewe. Cha kwanza uendane kwanza na hadhi ya simu yangu hata kuishika. Simu yangu haiwezi kushika wanawake.
Kwa simu gani? Kwa simu gani? Kwa hilo toi? Kumbe hichi kijiji hamjabadilika. Nilikuwa najua mmeshabadilika vile vitabia tabia vyenu vya ushamba.
Kumbe hamjabadilika. Kwa simu gani sasa? Angalia miguu yake. Angalia hizo yeboyebo zako, angalia hizo kucha sasa. Ona huo mkofi wako ulivyokuwa mchafu. Wewe ndio hesambo ya kijiji.
Ulikuwa hujui? Ndo mimi PhD.
Sasa na kwa taarifa yako, nilikuwa tu nataka nikupime tu, niwapime nyie watu wa vijiji, mmeshabadilika tabia zenu au bado tu mko vile vile? Kumbe bado mko vile vile. Kwanza mimi ninapoenda napajua. Alafu mimi hapa mwenyeji, na alafu mimi alwatani. Umeshanielewa? Nilikuwa tu nakuangalia wewe ukoje, moyo wako ukoje, kumbe moyo wako mweusi kama wewe jinsi ulivyo.
Maneno ya mkosaji.
Mwangalio. Chefu.
Huyo umeshushuka.
Nenda huko wewe.
Huyo umenisi mimi nani mtu wa ovyo ovyo. Mimi ndio ningesema kwa Kiarabu.
Ndio maana ufupi urefuki.
Wadada na kuheshimu.
Alafu watu wafupi wana matatizo.